Are you passionate about uncovering the truth and bringing stories to life? We are looking for a skilled journalist who can write, edit, and report news with precision and flair. Join our team to make an impact with your storytelling. Requirements: proven experience in journalism, strong writing and editing skills, ability to report news with accuracy and integrity. Apply today. For inquiries, contact us at 0742 690 581 or 0100 929 586. You are welcome.
Hujambo na karibu. Mchunga anapokosa, kondoo huhangaika. Methali hii imejidhihirisha baada ya mwalimu mmoja kufikishwa mbele ya sheria kwa kumwadhibu mwanafunzi wa darasa la 4 mwenye umri wa miaka 9 viboko 107. Mahakama ya Keroka ilitoa uamuzi wa kihistoria jana, ikimhukumu mwalimu huyo kifungo cha miaka 3 gerezani au kulipa faini ya shilingi 300,000. Hakimu alisisitiza kuwa adhabu hiyo ni onyo kali kwa walimu wengine ambao huenda wakachukua sheria mikononi mwao. Inasemekana samaki mkunje angali mbichi, lakini kunyoosha samaki si kumvunja, alisema hakimu mkuu akitoa hukumu hiyo. Aliongeza kuwa mwalimu huyo alikiuka haki za kibinadamu za mtoto huyo na kukiuka kanuni za kisheria zinazopiga marufuku viboko shuleni. Kwa upande wake, wazazi wa mtoto huyo walisema kuwa wana matumaini adhabu hiyo itakuwa fundisho kwa walimu wengine wanaotumia mabavu badala ya busara. Mwanafunzi ni kama mmea, unapaswa kumwagilia kwa upole, si kuubomoa kwa nguvu, alisema mmoja wa wazazi. Aidha, jamii imehimizwa kuzingatia msemo wa Kiswahili usemao, ukatili haujengi bali hubomoa. Haki za watoto shuleni lazima ziheshimiwe ili kuwajenga kuwa viongozi wa kesho. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.
Tunapenda kukuletea taarifa, burudani na maudhui ya kipekee kila wakati. Ikiwa unapenda yaliyomo yetu, tafadhali like, share na subscribe kwa chaneli yetu ili usikose video zetu mpya. Kama unataka kujua zaidi na kuwa sehemu ya familia yetu, bonyeza alama ya kengele ili upate arifa kila video mpya inapoachiliwa.